Mchungaji Domina Francis ambaye ni mchungaji wa kanisa la CAG Rehoboth Kayanga Karagwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya wanawake na mimi kuwemo miongoni kama mama, lakini pia aliyejaliwa wito wa kichungaji na ambaye nimesimama kwa nafasi kubwa kwa ajili ya kuikomboa jinsia ya kike kutokana na utetezi wa Biblia ambalo ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndo chanzo cha kuwepo vitu vyote duniani. Ni kwamba nchi, dunia na mbingu na kila kitu kilichopo kiliumbwa na neno la Mungu. Naamini ya kwamba mafunzo yote pasipo neno la Mungu hayawezi kuleta faida wala hayawezi kuleta mafanikio. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 28:28 anasema akamwambia mtu, kumcha Mungu ndo chanzo cha maarifa na kumjua mtakatifu ndo hekima. Kwa hiyo ninapenda niwahase akina mama wenzangu ya kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa na kumjua mtakatifu ndo hekima. Naamini akina mama tukilijua neno la Mungu tutafanikiwa katika mambo mengi, tutaweza kuibadilisha dunia. Na kitu kingine katika Zaburi 68:11b anasema akina mama wapelekao injili ni jeshi kubwa. Naamini ya kuwa akina mama tuko jeshi kubwa, na tukipeleka injili duniani kote tutaweza kubadilisha ulimwengu. Lakini pia kwenye upande wa malezi ya watoto wetu, akina mama wanayo asilimia kubwa sana kwa malezi ya watoto. Moja, anambeba mtoto tangu tumboni kabla hajazaliwa miezi 9. Ni kwamba yule mtoto anarisi kutoka kwa mama yake. Ameshazaliwa, anamnyonyesha, na baada ya hapo malezi yote ni asilimia kubwa kutokana na mama. Kwa hiyo akina mama tukipungukiwa na maadili, lazima watoto wetu hawatakuwa na maadili. Lazima wajifunze kwetu kama akina mama, waione mifano mizuri, waone heshima zetu kwenye ndoa zetu, waone jinsi tunavyoishi na waume zetu kwa busara na maarifa. Na wale watoto walioko chini yetu kuna vitu vikubwa wanavirisi kwetu na kujifunza kwetu. Kwa sababu nilijifunza nikaona ya kwamba mtoto tangu umri 0 kufikia miaka 3 asilimia ya ubongo wake unakuwa kwa asilimia 80, na kutoka miaka 3 hadi 5 anafikia asilimia 90. Ni kwamba kwenye umri huo mdogo mama anayo sehemu kubwa sana ya kuwekeza kwa mtoto wake, na ataendelea kukua katika malezi na maadili aliyopewa na mama yake tangu kwenye umri 0 mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Kwenye utu mzima ni kuongeza tu, ni kuongeza tu. Na akina mama ni waombe kitu kimoja, wewe unayenitazama na unayenisikiliza, jamani, tusiwatelekeze watoto wetu. Sawa na kwamba tuna kazi nyingi, ni wafanyabiashara, tumeajiriwa, lakini tuwe na asilimia kubwa ya kuwa na watoto wetu kwa ukaribu. Tunapoachia watoto wetu wasichana wa kazi, mahouse girl wale, hauwezi kujua nini wanachokivuna kwa hao watu. Wengine wanapatwa na vitendo vya kikatili kama tulivyokuwa tunasikia, wengine wanatelekezwa, wengine wanapandiwa tabia ambazo sio nzuri. Wewe unakuja kumchukua kwenye utu uzima, kumbe maadili, kiakili, kimakuzi, kimalezi ameshapoteza kila kitu. Na kwenye utu uzima huwezi kuwekeza kitu kwa mtoto akapata mabadiliko. Asanteni sana, niwaombe tuendelee kumheshimu Mungu na tutafanikiwa. Ndio maana za Misali ile 22 mstari wa 8 anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye atakapokuwa hataiacha. Niombe tuwe na asilimia kubwa kuwalea watoto wetu ili tusipoteze nguvu zetu za kesho na taifa letu la kesho. Asanteni na Mungu awabariki.